This day, siku hii, right? So today tunakwenda kujifunza jinsi ya kusema huyu, hiki, hili ni au hichi ni au hivi ni, right? Hivi ndivyo kila siku tunavyofanya. Huyu ni rafiki yake baba. Hili ndiyo tatizo kila siku ambalo linalotusumbua. Hichi ndicho kikao chetu cha mwisho, right? So kama unataka kujua jinsi ya kusema hiki ni, huyu ni, hili ni au hichi ni, let's dive in a lesson. How to form sentence, jinsi ya kutengeneza tunakwenda kulitungia sentensi. What is this? Right? Huyu ni, hili ni, hichi ni na maswali yake. Je, huyu ni? Je, hichi ni? Je, hiki ni? Right? Na majibu yake ndiyo huyu ni, ndiyo hili ni, au hapana, hiki sio ni, hili sio ni. Use this way. This, hiki, huyu, hili. Is manake ni. This is. This is means huyu ni, hili ni, hichi ni. Right? So katika dash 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 hapa mbele utaweka noun or adjective. Noun ni majina, right? Au adjective au sifa. This is doctor. This is country. This is business. This is a question, right? Hili ni swali, right? The question, kama unataka kuuliza swali, we start with the word is and then this. Is this? Je, huyu ni? Je, hili ni? Je, hichi ni? Dash dash. Kama kawaida pale utaweka noun or adjective. Usije ukaweka kitendo. So pale mbele weka noun or adjective. Is this your car? Je, hili ni gari lako? Is this your business? Je, ni kazi yako? Is this your time? Je, huu ni muda wako? Right? Majibu yake yes, this is. Ndio, hii ni. Ndio, hichi ni. Is this your car? Je, hili ni gari yako? Yes, this is. Majibu siku zote kwa Kiingereza yanakuwa kwa ufupi, yanajibiwa kama hivi. Kama utaulizwa is this, right? Majibu yake yes, this is. Kama unakataa, no, this is not. Hapana, hiki sio ni. This is our day. Hii ni siku yetu. Is this our day? Je, ni siku yetu? Yes, this is. Ndiyo, hii ni siku yetu. No, this is not. Hapana, hii sio siku yetu. So we say this is dash dash. Katika dash dash tunaweka kitu chako, take a noun or adjective, right? Is this? Je, hiki ni? Je, hili ni? Katika dash dash kama kawaida tutaweka kitu chako, right? Yes, this is. No, this is not. So here with contraction, tuna ufupisho ambao native wanatumia sana. So native speaker huwa wapiti kama ilivyoandikwa this is, inaitwa spoken English. Spoken English here we say this, this, right? The word is, I is removed and then we put the apostrophe, right? It's been like this.